Tu tumekubaliana msaliti mkuu wa jamii yetu ya mlima ni mbunge wa hapa Mwangi Kiunjuri. Huyo lazima afukuzwe kwa sababu ni msaliti wa jamii yetu, si ndio? Siku ya Jumamosi naenda pale Kikuyu kumalizana na Kimani Ichungwa, msaliti ya jamii. Nikimalizana na Kimani Ichungwa, ninakuja Nanyuki kumalizana na Mwangi Kiunjuri, si ndio? Na tumemwambia Inspector General of Police, huyu Kimani Ichungwa alitisha ati atakuja kuvuruga mkutano yetu. Saa hii anapanga wahuni kuharibu maduka, kuharibu biashara, kupiga watu. Nimeshitaki yeye jana kwa William Ruto, lakini ni kibarua ya bure nilikuwa nafanya kwa sababu mwenye kumtuma ni Ruto. Sasa hata jioni ndio nikajiuliza, wewe Riggy G, kwani umechanganyikiwa? Utashitaki Kimani Ichungwa namna gani kwa William Ruto na William Ruto ndio amempatia pesa? Sasa wewe Kimani Ichungwa, my brother, mbona wewe unakubali kupewa pesa na Ruto upiganishe Wakikuyu? Ni ujinga kupea Wakikuyu pesa wapiga Wakikuyu. There is no other community that fights its own people. All communities defend one another. Sasa wewe unapewa pesa na Ruto ukuje upiganishe Wakikuyu ndio atuchekelee jioni akiwa na Wakalenjin wakikunywa muziki. Ataona vile Wakikuyu wanapigana, ona vile watu wanapigana. So tumekuambia Kimani Ichungwa tunakuja hapo. Na wirwo wega gutiri mundu wina mwana mugongo. Na uria winake anengere ucio ya munyite. Gatiguo. Hiyo maneno hatutaki. So watu ya Laikipia muendelee. Hata hii Laikipia North. Huyu mama ako hapo Korere alitukana jamii yetu pale Kiamariga wakati ya matanga ya baba wa senator. She abused our community. Na hao ndio walikuwa wamemchagua wakimuita Nyokabi. Wewe Sarah Korere umetukana jamii ya mlima. Ukasema sisi ni wajinga. Na ukasema tukwende turudi kwetu. Sisi kwetu ni Laikipia. Unataka turudi wapi? Sasa ndio ujue Laikipia ni kwetu. Wewe ungoje uchaguzi nakuja. Watu ya mlima iko pale, nitakuja kuongea na hao. Kama umetukana jamii, there is no way you can abuse a community and think people can vote for you. Mumefundishwa hiyo.